Asante sana. So kwa sababu nimefika, si mnajua mimi nikiwa area mambo sio mbaya sana. Ama ni aje? Jambo la pili nataka niwahimize na munisikize. Sisi wote tunajua tunaelekea Krismasi na tutaelekea mwaka mpya. Sisi wote tujitakie Krismasi nzuri na tujitakie mwaka mpya yenye baraka. Kama kanisa, kama sisi wote, mtu yote akiwa kwa ofisi yote, tuombeane Mungu, tukule Krismasi mzuri na turuke mwaka huu twende kwa mwaka wa 2026 tukiwa na afya mzuri. Si ni kweli? Na zaidi ni ile Koko amesema hapa, ama ile MCA wetu wa hapa amesema, sisi wote ni jamii moja, sisi wote ni kitu moja. Na hiyo nitarudia na nirudie kwa mwaka yote. Tuungane, tushikane, tupendane, tujue nchi yetu ni kubwa kuliko mtu binafsi. Tuache mambo ya ukabila, tuache mambo hii inatuletea kisirani mingi. Ukisimama unasema, unajua nimesikia leo mkiimba hapa. Last time nilikuja hapa mlikuwa mnaimba Kalenjin, leo nasikia mnaimba Luo, mnaimba Kiluhya, mnaimba Kikisii, mnaimba Kiluhya, mnaimba Kikuyu, mnaimba lugha yote, si kweli? Hii kisirani nyingine hii inawaingianga baadaye hapa ni nini? Unaanza kusema ati huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkalenjin, sijui huyu ni Mkisii. Hiyo mambo tuache. Mimi wacha nifanye kazi yangu nikiwa mbunge. Wakati nilikuja eneo hili, although nilikuwa nasikia MCA wetu akisema huku ni 50-50. Huku ni nafikiri ni 80-20. Shamba tu ndio yenu, lakini that's why okay, tukubali tuseme huku ni Kesses, lakini kanisa inaitwa wapi? Inaitwa Langas. So lakini hiyo si ya muhimu. Ya muhimu ni sisi wote tukusanyane. Ukiwa MCA wa Racecourse, make sure umekutanisha watu wote. Kama ni basari, kila mtu apate. Kama ni ujenzi ya shule, kila mtu ahusike. Ndio sisi wote tuwe jamii moja. Si ni kweli? Na niwaambie nyinyi watu wa Langas, unajua wakati niliingia hapa Langas, hii ni miaka yangu ya 13. Na mimi nashukuru Mungu sana. Wakati niliingia hapa Langas, watu wengi walikuwa wanafikiria sitatimiza ile kazi nilisema. Niliwaambia nitahakikisha ya kwamba kama kuna mapato tunapata katika constituency yetu, nitagawa ifike town na ifike mashambani. Na leo niwatangazie, unajua Langas Primary vile tumejenga hii shule zetu zote, Kipkaren wapi? Hapa Wareng nimetafuta pesa nyingine zaidi ya milioni 120 yenye tunaenda kujenga dining hall kubwa pale na mambo mingi pale. Vile vile shule yetu ya inaitwaje? Kimalel, pia tunajenga secondary school mpya, kwa sababu ile msongamano tuko naye hapa Wareng tunataka tutoe msongamano, tupunguze. Nimetafuta zaidi ya milioni 180, tunajenga shule mpya pale Wareng, pale Kimalel, ndio isaidiane na Wareng, watoto wetu wapungue wagawane. Na hiyo shule ya Kimalel pia ninafanya renovation madarasa zote na shule yote mzima ya primary. Hii watoto wa Langas, wa Kimalel, wa Pioneer na hata wa Racecourse wako Amos watasaidika kwa sababu tunajenga day school, shule ya bei nafuu. Na vile niliwaambia pia watu wa Langas, unajua watoto wetu wote wenye wako hapa Wareng huwa ninawalipia fees wale wote wa day. Niliwaambia nyinyi kama wazazi mtafute uniform na mambo mengine. Ile wewe ukiaso watoto pia wasiaso. Na vile vile kwa upande wa huko Wareng, Kipkaren nimemjengea pia secondary school, tunalipa pia school fees yote. So watoto wetu wa area hii ya town at least wazazi hawata struggle sana. Na hiyo ndio inamaanisha Tuwache mambo ya uchochezi na ukabila. Tupendane, tuwe kitu moja, tuwe laini moja. Sio lazima upige kura vile mtu mwingine anataka, lakini tuheshimiane na tupendane. Tuwe kitu moja. Unajua, unaona watu wengi wanahubiri siasa ya ukabila. Sisi kama jamii fulani, sisi kama watu fulani. Mkisikia watu fukuza watu kabisa. Ambia wa sisi kama watu wa Mungu, sisi kama watu tunaabudu Mwenyezi Mungu, sisi ni watoto wote wa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio nataka nihimize sana, kwa sababu tunaenda mwaka mpya na unajua mwaka ujao siasa itaanza kuanzia mwezi wa 6 kwenda huko mbele. Na niliwaambia na nitarudia tena, isifike siku ya kura, isifike siku ya kura ati wewe unafunga kitanda na mattress na watoto ati unaenda Kisumu. Mwingine anafunga kitanda na ile tiketi yake silipa set na nini, anaenda Kakamega. Mwingine sijui anafunga nini, anaenda Kisii. Hiyo hapana. Sisi wote ni Wakenya. Kura ipigwe penye huko, piga kura penye huko, ujiulize maswali. Nikiwa Langas, nikiwa Resource, kama ninapata basari yangu hapa, kama watoto wangu wanasoma hapa, kama mapato yangu ninapata hapa, kanisa langu linaenda Langas, ni nini hii ikifika siku ya kura unataka kwenda safari? Hiyo nataka niwaombe kwa heshima kubwa na niwatangazie, hakuna siku nchi ya Kenya watapigana tena kwa sababu ya siasa ya ujinga. Tutashindana kisiasa, wewe tushindane kisiasa, wewe sema yako, kila mtu aseme yake, lakini usiongee mambo ya kupiganisha wananchi. Na hiyo nataka niwahakikishie haitafanyika tukiwa hapa, kwa sababu father wetu, unajua labda wewe hujui ile maajabu tuliona hapa 207 208, hakuna mtoto mwingine ama mwingine atawahi hiyo maajabu siku nyingine. Tunakubaliana? Na ndio mkisikia nikikuwa mkali maneno ya ukabila, mnisaidie, kwa sababu hiyo siwezi kukubali. Kupatikana na fujo, kupatikana na ujinga yenye tulifanya hapa. Kumbuka 207 208 huko unatembea hapa, unapata watu unajua ninasikia watu wengine huko wanaongea tu mambo ya ukabila. Tafadhali, mambo ya ukabila peleka nchi nyingine, lakini nchi ya Kenya, kwa sababu unajua tuambiane tukiwa Wakristo na tuambiane ukweli. Mimi niwaulize, wewe umezaliwa hapa, umekuwa kuanzia ukiwa mtoto mdogo mpaka umekuwa mtu mzima, alafu mtu anasema ati oh, kuna mali nyingine, kuna mali nyingine unaenda wapi? Kuna mali nyingine unasema eh? So sisi wote tushikane na tuseme ukabila hatutaki, tunataka ushirikiano. Na hiyo ndio message yangu ya mwaka huu na ya mwaka mpya. Tunakubaliana? Nyinyi wote tunakubaliana?